Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Hungary haitaunga mkono mpango wa AU wa kutuma washauri na wakufunzi wa kijeshi nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Peter Szijjarto anasema. Kulingana na yeye, AU imefanya uamuzi wa kuanza kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la nchi wanachama mnamo Novemba 2022. Lakini sasa kutuma washauri wa kijeshi kwenda Ukraine kwa kazi za uratibu ni ajenda. Vile vile, nchi zote za Ulaya hivi karibuni zitajitokeza kuunga mkono suluhu la amani la mzozo wa Ukraine. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema, katika Ulaya leo ni Hungaria pekee ambayo bado inaona amani kama dhamira yake, lakini hivi karibuni, kama ilivyotokea kwa uhamiaji, wengine wataona kosa la vita na kugeukia upande wa amani. Orban alisema Magharibi iliingia katika mzozo wa Ukraine na Urusi bila kujali, kwa kuzingatia hesabu potofu na mkakati potofu. Hali inazidi kuwa mbaya, mapigano hayapungui, yanaongezeka. Hakuna suluhu la vita kwenye uwanja wa vita. Tunahitaji usitishaji vita, mazungumzo na amani. Mnamo Julai 1, Hungaria ilichukua urais wa miezi 6 wa baraza la AU. Mnamo Julai 5, Orban alitembelea Moscow ambapo alikutana na Putin. Walijadili njia zinazowezekana za kutatua mzozo wa Ukraine na kuanza kwa mazungumzo ya amani. Baadaye waziri mkuu alitembelea Beijing ambako alikutana na Xi Jinping. Kabla ziara yake nchini Urusi, Orban alijadili utatuzi wa mzozo wa Ukraine na rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky huko Kiev mnamo Julai 2. Vile vile, waziri mpya wa mambo ya nje wa nchi ya Japan Takeshi Iwaya ametangaza kuwa Japan inatazamiwa kuendeleza mkondo wa kuweka shinikizo la vikwazo kwa Urusi na kuendelea kuiunga mkono Ukraine. Iwaya pia alibainisha kwamba usalama barani Ulaya na eneo la Indo-Pacific hauwezi kutenganishwa na jaribio lolote la kubadilisha hali iliyopo kwa nguvu popote pale halikubaliki. Alikariri mashtaka ya hapo awali dhidi ya Urusi ambayo yalikataliwa mara kwa mara na Moscow. Anasema, tutaendelea kukuza uungwaji mkono kwa Ukraine na vikwazo dhidi ya Urusi. Alisema kimsingi akirudia msimamo wa utawala uliopita wa Fumio Kishida ambaye nafasi yake ilichukuliwa kama waziri mkuu Oktoba 1 na Shigeru Ishiba. Sasa moja kwa moja twende katika uwanja wa kivita ambako huko ni kwamba vikosi vya Urusi huko Donbas vimekuwa vikisonga mbele kwa kasi ambayo haijaonekana tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Pasi Paroinen, mchambuzi wa Black Bird Group, kikundi cha uchambuzi wa kijasusi cha wazi chenye makao yake huko Helsinki, ameiambia The Washington Post. Kwa makadirio yake, jeshi la Urusi limekomboa takriban kilomita za mraba 823 mnamo Agosti na Septemba. Maendeleo makubwa zaidi ya jeshi la Urusi yalitokea katikati ya Agosti hadi katikati ya Septemba, sanjari na uvamizi wa Kiukraini katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Jeshi la Ukraini lililiambia gazeti la kila siku kuwa halikuweza kukabiliana na mbinu za kijeshi zilizoboreshwa za Urusi ambazo zinachanganya faida zao katika mashambulizi ya nguvu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende tukaangalie kile ambacho kimeendelea kushika kasi katika eneo la Kursk huko. Wanajeshi wa Urusi wamezuia majaribio matatu zaidi ya wanajeshi wa Ukraine kuvunja mpaka kuelekea makazi ya Novoput katika mkoa wa Kursk, ambapo huko Ukraine imepoteza zaidi ya askari 300 na hasara za jumla za Kiev tangu kuanza kwa mapigano hayo katika eneo la Kursk zimezidi wanajeshi 19,550. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba ndege ya jeshi la Urusi ya Su-25 imeharibu ngome ya jeshi la Ukraine na wanajeshi wake kujeruhiwa katika eneo la mpaka la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wanaondoka Ugledar katika eneo la Donbas, kundi la kimkakati la operation la Khortitsa la Ukraine limesema Jumatano. Kamanda mkuu ametoa ruhusa ya kufanya ujanja wa kuondoa vitengo kutoka Ugledar, kikundi cha vita cha Khortitsa kilisema kwenye chaneli yao ya Telegram. Kundi la vita la Khortitsa lilidai kuwa lilikuwa likiondoa wanajeshi ili kupata nafasi kwa vita zaidi. Ofisi yake ya vyombo vya habari ilikiri kwamba operesheni za wanajeshi wa Urusi zilimaliza wanajeshi wao. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Verkhmanskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita. Hiyo yote yamejiri katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara inasema vitengo vya vita vya kusini vilikomboa makazi ya Verkhmanskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk Kwa matokeo ya operesheni zilizofanikiwa. Vile vile, Urusi imeondoa uwezekano wa mazungumzo ya kuhusu nyuklia na Marekani, ikiangazia msimamo wa Washington kuelekea upanuzi wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema siku ya Jumatano Oktoba 2 kwamba nchi yake haioni sababu ya mazungumzo na Washington ambayo haiheshimu maslahi muhimu ya Urusi. Zakharova aliongeza kuwa hilo ni tatizo linalotokana na upanuzi wa muungano wa kijeshi wa NATO hadi kwenye mataifa yaliyojiengua kwenye uliokuwa muungano wa Kisovieti na linaloibua vitisho dhidi ya usalama wa pamoja. Siku ya Jumanne, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov alisema Urusi isingejadiliana na Marekani juu ya kusaini makubaliano yatakayochukua nafasi ya mkataba wa awali ulioweka ukomo wa silaha za nyuklia kwa mataifa hayo unaomalizika mwaka 2026. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.